This woman by the name Lizz Kawela. Huyu mwanamke mission yenye yako wa sijui niseme nini. Ile mission yenye huyu mwanamke yako, after all the doors have been closed, after all the receipts were being presented to us by Oga Obinna, even those people that were being used to drag Oga Obinna, wakapata like they have nowhere to hide their faces. Now the person behind these dramas mwenyewe ametokelezea sasa. Now she's looking for a different way to reach out to Oga Obinna, ama to attack Oga Obinna. Good morning, ladies and gentlemen. Good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. My good name is Felcia and this is PMNTV1. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much and I don't take your support for granted. Nawapenda sana. You are so, so amazing to me. And to those ones who are watching me for the very first time and you haven't subscribed to my channel or you have been watching me for a while na bado huja subscribe, please do me a favor. Subscribe and then you turn on the notification bell. You make work easier for yourself. Once you have subscribed, you have turned on the notification bell, you leave the rest to me. Yeah. The importance of turning on the notification bell is that the moment I get to upload a new video, YouTube yenyewe inakutumia notification that PMN TV ameachilia video ama Felcia ameachilia video. Now back into the business of the day. Yesterday, Lizz Kawela, the alleged mama wa Oga Obinna, vile ilikuwa inasemekana hivyo ndo walikuwa wamequote eti ni mama wa Oga Obinna. Na Oga Obinna alitugeuzia akatuambia ni mama yetu. Oga Obinna huyu hawezi kama mama yetu. Huyu hawezi kuwa mama yetu huyu. Eti Oga Obinna amemuibia, na ukiangalia kitu chenye Oga Obinna alikuwa anaibia huyu unashindwa ni nini alikuwa anamuibia. Nini Oga Obinna alikuwa anaibia nini huyu mama kama deni ya 700,000 peke yake inamshinda kulipa. Anyway, hatuko hapo. So yesterday this woman by the name Lizz Kawela posted something on her IG page. This woman is targeting to meet up with Demu wa Facebook. Today it's on Wednesday. I'm recording this video on Wednesday. It's already 2 a.m. So it's in, bado si hiyo ni tushafuka siku nyingine, tuko on Wednesday today. Ndio huyu mama anataka kupatana na Demu wa Facebook. She is targeting Demu wa Facebook. She want to meet up with her on Wednesday, yenye ni leo, hang out with her, have some good time with her, chill out with her. Those were Lizz's words, si maneno yangu. Then she proceeded akasema, if there is that one person who I adore and respect completely, it's Demu wa Facebook. Eti ana recognize kazi ya Demu wa Facebook. Personally, I took that post nilichukulia like it's ironical. Ni kinaya. I took it to be, I'm looking at this woman Lizz Kawela, namwangalia naona huyu mwanamke amevaa sura mbili ama nini? Yaani nje ni kondoo, ndani ni nini? Nje amevalia ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. That's how mimi najaribu kuiangalia. Last week series of events zili happen. Oga Obinna alituserve na chai moto moto, chai moto moto, chai moto moto, chai moto moto. Na tuliikunywa. Wengine kuna wenye walikunywa na njugu, wengine wakaikunywa na maandazi, wengine wakaikunywa na chapo, wengine wakaikunywa na kangumu, lakini tulikunywa. Ukweli ni kwamba sisi wote tulifanya nini? Tulikunywa chai. So after kusaviwa hiyo chai, ama after Oga Obinna kupeana hizi receipts zenye alipatiana, even those people that were being used by Liz walipata like, no, hii imeenda overboard, ama hii imevuka mipaka. It's beyond boundaries.
Now wengine waka step back. Now that this woman amebaki peke yake, she is trying to look for other means and ways to get to Oga Obinna. Haja give up. Yu mwanamke ukiangalia haja give up. Even those people wenye alikuwa anatumia, the likes of akina Chesoni. Chesoni mmemsikia tena? Alienda akazima. Hajasikika tena. Hajasikika kabisa. Now let's get back to Liz. Intentions zake za kumeet na demu wa Facebook today ni zipi? Intentions za huyu mwanamke kukuja kupatana na Baby ni zipi? Ama ako na intentions gani akitaka kukutana na demu wa Facebook? Reason number one, ama intention number one, I think this woman anatafuta all means za kurudisha Oga Obinna chini. Na ndo maana nikawambia I don't understand vile huyu mwanamke anasema like if there is that one person ana respect na ana adore sana ni demu wa Facebook. This gets us back to Oga Obinna akituserve chai, alisema like wakati alichukua, can I call it a proposal ama nini? Okay, wakati alienda akakaa na Liz chini akamwambia anataka kubuyia demu wa Facebook gari. This woman alikataa. Alikataa. Kama ulifuatilia hizo video za Oga Obinna, alikataa. He even went ahead akasema like achana na maisha ya watu, ukipatana wao vile umepatana achaneni na wao. Na that is the least thing that Oga Obinna anaweza fanya. It's the least thing yenye Oga Obinna anaweza fanya, like amepatana mtu mwenye ako in a critical nini condition, alafu anamwangalia na ako in a position to help, aachane. Hiyo si roho ya Oga Obinna. So the woman mwenye alikuwa anakataa demu wa Facebook asinunulie uwe gari, ndo anasema like anaadore demu wa Facebook, anamrespect na anapenda kazi yake. When in this case Oga Obinna akitaka kununulia demu wa Facebook gari, alikuwa amefurahishwa na kazi ya demu wa Facebook. So he wanted to make life ya demu wa Facebook ikuwe somehow easy, akikuwa maybe kama ni meeting anakimbia huko, kama ni shoot akikuja anakuja na gari yake. Mulisikia Oga Obinna akisema like wakati alikuwa anakuja, demu wa Facebook alikuwa anakuja kwa nini? Kwa show, kwa siku alikuwa anatumia like 5000. So akaona like the best way to save the cost ni kumbuyia gari yenye itakuwa inamwezesha to go maybe kama ni meetings, akipata maybe some tuseme ni kama ka emergency somewhere anaweza kimbia na gari yake, si lazima aende kutafuta cab. Na huyu mwanamke alikuwa against it, but sahi anasema the person mwenye anapenda like anado even the hard work yake ni demu wa Facebook. Anyway, so this is the same same woman mwenye alisababisha nini kustopishwa kwa The Weekly Show. Alafu demu wa Facebook all along amekuwa akinyamaza since the termination of The Weekly Show. Demu wa Facebook amekapitia, ameambiwa all sorts of words kwa huu mtandao, lakini hajaiongea. Ndo kusema hakuwa anajua what was happening, alikuwa anajua. So akaamua like no, let me keep quiet, ningoja time yenyewe itakuja kuamua, time yenyewe itakuja kusema ukweli. So finally ukweli ikakuja ikatokea. Now the fact that demu wa Facebook alikuwa amenyamaza, Liza anataka kuichukulia sasa like yeye na demu wa Facebook wako in good terms, that's why maybe anaichukulia like demu wa Facebook alikuwa na side na yeye, that's why she never spoke anything. So anajaribu kutafuta njia ya kurudi, ya kuingia ama ya ku have access to Oga Obinna. I don't know kama mna connect dots ama mna connect whatever I'm trying to say. Immediately, let me take you back. I think and I feel like there are some of Oga Obinna's crew, some people kwa hiyo crew ya Oga Obinna wenye Liz pia alikuwa anatumia turudisha nini Oga Obinna chini. I feel like let me ask you something. Wakati Baba County alitoka kwa Obinna Show. Obinna aliongea hiyo jioni yake akasema like Baba County ameenda hiyo side nyingine kufanya kazi na Oga na Baby. So aliongea jioni on a Monday. The following day Baba County akafanya video akasema yeye hakutoka huko kukuja kufanya kazi na Baby. Yeye alitoka huku kwa sababu ya foundations zake. So kuna ka point nataka kudrive kunini kwenu. Sisemi like nani Baba County kutoka kwa crew ya Oga Obinna alikosea. Get my point. There is something yenye nataka muelewe. So the following day after Oga Obinna amesema Baba County ako na baby, then the following day Baba County akafanya video akasema yeye hayuko na baby. Ama yeye hakutoka kwa nini kwa Obinna kuja kufanya kazi na baby. Again, some hours later after hiyo video, after Baba County amejieleza mbona alilive kutoka kwa Oga Obinna. Some hours later picha ikasurface kwa mtandao wakiwa na nani? Wakiwa na Liz. Baba County akiwa na Liz. Mliona how the fans reacted to that photo. Ndo wengine walikuwa wanamuuliza, so hii ndo ilikuwa inakufanya unajieleza asubuhi kwa ile video yenye ulifanya? Fans were bitter. Sasa niambie, in this case, demu wa Facebook afanye mistake tu hivi, aonekane na Liz. Aonekane tu na Liz. Eti juu Liz ameongea anataka kumeet na demu wa Facebook, alafu demu wa Facebook afanye mistake aonekane na yeye. Ni nini itarudi kusemwa tena? Sitarudi kusemwa like all these people were against Oga Obinna. Mnakumbuka demu wa Facebook akisema like hata kuwe nini, hakuna siku yenye atawai betray Oga Obinna, hakuna siku yenye atawai muacha, hakuna siku yenye atawai ongelelea Oga Obinna vibaya. Alisema yeye mwenyewe, she promised that. Imagine saa hii demu wa Facebook aonekane na Liz. What will happen? Ni nini picha yenye itakuwa inaonekana kwa mitandao ni gani? Ama watu watakuwa wanaichukulia aje? I think demu wa Facebook haezi. I feel like demu wa Facebook haezi. Hawezi. Because this girl anaelewa where the force that was fighting them ilikuwa inatoka. Ikasababisha weekly show kusimamishwa, na weekly show wakati ilisimamishwa, that's when hell will break loose. Hell on earth. Demu wa Facebook akakotwa kwa mtandao. Uko so ungrateful, ulikuwa sijui unatumia nani, sijui. Later hiyo story ikakuja ikarudishwa kwa Oga Obinna. Oga Obinna anapenda ku ride on ladies. Do you remember statement ya Stella? Stella Mengele, mnakumbuka statement yake? Ile kitu haijaitoka kwa akili yangu. Yule mwanamke aliongea vibaya. Aliongea vibaya. Eti Oga Obinna love, eti anapenda ku ride on ladies. We. So I don't think like after all these dramas, juu demu wa Facebook hajaonekana kwa picture ama yeye hajakuja kupeana her side of the story, anaweza buy that idea. Our girl is smart, I don't think kama anaweza fanya hivyo. So Liz, try something else. Tafuta njia ingine. I don't think kama baby anaweza buy that idea. And I don't know the respect you are talking about. I don't know the adoration that you are talking about, that you adore them on Facebook. I don't know the hard work yenye unasema like una recognize. I don't know it. Personally, sioni whatever you are talking. Sioni. You are just being ironical. You are just being, can I call it sarcastic? You are being sarcastic. Kinaya kikubwa sana. Ati una adore demu wa Facebook, una respect demu wa Facebook, unafanya nini demu wa Facebook? And if you did that genuinely during all this drama, see, basi you are the first person mwenye ungekuja useme like no, hii vita yenye demu wa Facebook anapigwa kwa hii mtandao hainihusu, inanihusu mimi na fulani. But you choose to keep quiet. Now you want demu wa Facebook to come to your rescue. We mami, tuliambiwa ni mama yetu, beba msalaba wako, leave demu wa Facebook alone. Demu wa Facebook is a very big brand, achana na yeye.
Usianze kumdrag into your mess, usianze kumpaka matope yenye umejipaka. You people, give me your honest opinion hapo chini kwa comment section. I'll be there reading those comments. Yeah. But as for me, I don't think kama baby anaweza buy that idea. I don't think. Maoni yenu also matters. Tupatane kwa next video. Na kama you haven't subscribed, subscribe, you like, you share, and don't forget to turn on the notification bell. You comment. Yeah. Bye bye. I love you so much, guys.